Mama, unauzaje miwa? Nimejaribu kukuita usikii. Pole. Umesema unauza ngapi?
Kuna ya 20 na 10.
20 na 10.
Hizi ni 20 20. Hizi ndogo ni 10.
Ndogo ni 10. Umeuza ikaisha ama ndo umeanza saa hii?
Na nimetoka town.
Umetoka town? Oh. Unatembeza tu pole pole. Oh. Sasa umesema hii ni 20. Sawa. Na saa hii unafika wapi? Unauza ukienda pande gani?
Mpaka Lando.
Lando huko. Oh, sawa. Huko ndio unaishi? Sawa sawa.
Wewe uko na kazi unapata kitu ya kukula.
So unachukuaga ya ngapi? Pole kwa kuuliza.
500.
Unachukua ya 500. Na hiyo unauza inaisha?
Eh, si nyingi.
Inaisha? Si nyingi. Inaweza kuwa 10. Oh. 200 hata 300. Hii itakutosha kulipa rent. Ama uishi kwa rent?
Sinalipa.
Unalipa rent.
Sasa unalipa chama 50 50.
Unalipa shamba. Ukiunda 200 unatoa ya chama, unabaki na 150.
50 bob.
Unabaki na chakula.
Hata 200 natoa, nabaki na 150 ile ya chakula.
Ya chakula. Oh. Na rent inaenda wapi? Inatoka wapi?
Si tu.
Ile ya chama.
Ile ya chama ndio nalipa nayo rent.
Rent ni pesa ngapi?
15.
1500. Ya mwezi huu umelipa?
Hii bado.
Si ni wewe unafanya kazi vizuri, unatembeza mpaka kule, haizi pata kidogo hata ongeza ya 500.
Bwana yuko, naishi na sister yangu.
Au unaishi na sister?
Na watoto
Watu wa sister yako?
wangu.
Oh. Una manage aje fees? Ama walipi?
Sina.
Kwa hiyo
Sister yangu pia anafanya kazi, ananisaidia.
wapi?
Anafanya nini ya hoteli.
Town. Sie pia kuna majukumu. Sie pia kuna majukumu yake.
Ah, bado hana mtoto.
Hana mtoto. Sasa we ndio mkubwa ama yeye?
Mimi.
Wewe ndio mkubwa. Oh. Ungetamani ni boost kidogo biashara yako?
Natamani nipate biashara. Natamani.
Ya ngapi unaona ukiongeza stock utakuwa sawa kidogo?
Hata 1000.
Hata 1000. Okay. Ile nilishakulipa. Umesema mzee ameenda pande gani? Alifariki? Ndio hii.
Asante.
Sawa.
Asante. Mungu abariki.
Thank you. Sikuwa nauliza tu. Yes. Uko sawa?
Sawa.
Ongeza hii. Uko sawa?
Sawa. Asante.
Sasa hiyo stock utaongeza ya ngapi?
Hata kesho.
Hata kesho. Uuze at least per day. Sasa utauza tu upate 400. Na sister yako ulianza kuishi na yeye lini huyo mdogo?
Kitambo.
Kitambo. Sababu ya kuishi na yeye ni nini?
Si baba yako yuko. Mama pia hana kazi.
Mama na kazi, baba yenu hayupo. Sasa hapo kwa sister ni kwa rental. Ni rental ama mna share? Ni wewe unalipa rent? Wanaenda shule? Secondary ama primary?
Okay. Moja ako na iko junior. Ndogo iko class 2.
Class 2. Na ume manage kulipa hiyo fee?
Na nini tu Hata kidogo napeleka.
Ya mwezi huu umemaliza?
Hata jana ila nini mkubwa alirudi. Nienda tu shule kuongea. Jana alirudi. Bado sijanini hiyo school fees yote. Sasa nilienda shule niliongea na walimu mpaka Monday.
Ati?
Mpaka Monday, alinipea mpaka Monday.
Ulipe hiyo. Ilikuwa ni pesa ngapi?
3,000.
3,000. Sasa ulipo, si saa hizi wako karibu kufanya mtihani.
Sijui alisema, walimu alisema ni Monday.
Monday. Na wanataka ulipe by Monday, usipolipa.
Alisema hata kidogo nipeleke tu.
Huyo ni junior, ni grade gani?
Grade 8.
Grade 8. Sasa huyu baba alihepa akienda wapi?
Alitoroka tu.
Alitoroka tu kwa nyumba, akakuacha kwa rental. Sawa, sina jambo jingine. Uko na simu?
Niko na simu la kulipa but sina, sijalipa.
Sorry?
Niko na simu ya kulipa, lakini saa hii bado sijalipa.
Ya kulipa polepole. Lakini unajua namba? 07
Inaanza na 1 11 72 48 64.
01 11 72 48 64. Jina ni nani?
Eunice.
Eunice who?
Eunice, italeta Eunice Ochieng. Ochieng ni babangu.
Eunice Ochieng. Jina la pili ni Eunice who Ochieng?
Jina yangu yote. Eunice Adhiambo Ochieng.
Eunice Adhiambo Ochieng. Sasa umesema mtoto anahitaji school fees, rent ndio hiyo, biashara ni tu ambao ukipata mia ngapi?
Ni tu.
Ambao ukipata 200
Nakula 150, 50 naenda kwa chama.
Inaenda kwa chama. Sasa unapata hata ya kununua nguo kwa watoto?
Sasa nikipata chama ya 2000, natoa 500. Naenda kubaya chama.
Ingine ni rent. Sawa, thank you. Naenda kuongea na marafiki zangu waone kama wanaweza kukuboost kidogo, wakuboost. Na kama mzee alikimbia, wacha tu atembee tu. Support watoto watakusaidia. Alafu uweke Mungu karibu. Unaenda kanisa?
Siku ingine naenda, siku ingine naenda tu kazi.
Kwa nini unaenda kazini siku ya Sabato ama siku ya Jumapili?
Si pesa.
Pesa?
Kama niko na unga naenda, kama unga hakuna, lazima niende.
Sasa leo iko unga?
Ndio ile unaenda kubuy ile iliisha jana.
Iliisha jana. Na huyo mwingine mdogo umemalizia?
Ule mwingine nimebaki 800.
800. So total 300, 3800. Sawa.
Asante.
Tutaongea. Ubaki na Mungu, biashara ikuwe sawa, we utakuwa sawa, utashangaza wengi.
Sawa.
Sawa, weka tu bidii, fanya tu. Usione kwamba labda warembo wengine wanaweka hiyo vitu ingine mingi, alafu wewe unasukuma wheelbarrow. Sukuma tu wheelbarrow. Mungu ako na sababu. Sawa?
Sawa.
Thank you.
Asante.
Haya, karibu.